والعندليب غرد. صلوا على محمد وعلى آل أحمد، صلوا على محمد وعلى آل أحمد، صلوا على رابع أصحاب الكساء، صلوا على رابع أصحاب الكساء، والخامس سبت شهيد كربلاء، والخامس سبت شهيد كربلاء. صلوا على محمد وعلى آل أحمد، صلوا على محمد وعلى آل أحمد. محمد باقر علم مصطفى زين العباد بعده بحر العطاء، زين العباد بعده بحر العطاء، باقر علم مصطفى باب السماء. على محمد وعلى آل أحمد، صلوا على محمد وعلى آل أحمد. صلوات.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
عجل فرج شريف. Tukae chini inshallah. Watazamaji wetu, wafuatiliaji wetu Nuru Dawa Kenya, tushafungua tayari majlis na tunamkaribisha Sheikh wetu, mwalimu wetu, Sheikh wetu, kiongozi wetu wa kidini. Inshallah tufaidike na yale maneno ambayo kwamba ametuletea, ametuzawadia kwa ajili ya Alimamu Hussein alayhi salam, na kisa chote ambacho kwamba kimemzunguka Alimamu Hussein alayhi salam wakati mgumu kama huu. Sheikh, tafadhali salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ajil faraj sharif.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح مالك الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بود فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبو القاسم محمد
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وعلى أهل بيته الميامين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ajil faraj sharif.
يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدين فيها ولعنه الله ولعنه اللاعنون. صدق الله العلي العظيم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ali zake alkiram ahlul bait alayhim wassalam, nimesimama mbele yenu kwa mara ya pili katika huu msikiti au musalla madrasa yetu hii kwa kuzungumzia kuhusu mmoja wa watukufu katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Fupi nitarudi nyuma kidogo nizungumzie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba nchi na mbingu na akaumba wanyama na binadamu, hakuacha binadamu wakae bila kiongozi. Aliona lazima awatumie muongozi, mtu wa kuwaonya na kuwaongoza kufikia ukamilifu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya nini? Akatuma kitabu. Katika vitabu vilivyotumwa ni Taurati, kuna Zaburi, kuna Injili ya Nabii Isa na Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kila kitabu aliteremsha kitabu na mwalimu mwenye kufundisha, na akateremsha hiyo ilikuwa Taurati kwa Musa. Musa akawa anaongoza Waisraeli na dini yao ikawa ni Uyahudi. Wenyewe ni Waisraeli lakini dini ni Wayahudi.
Akateremsha Zaburi ikawa inafundishwa na nani? Na Daudi. Akateremsha nyaraka zikasimamiwa na Nabii Ibrahim. Akateremsha Qur'an, Injili ikawa inafundishwa na nani? Nabii Isa ambaye ni Yesu Kristo. Na hiyo yote ilikuwa ni kwa Bani Israeli, kwa watoto wa Israeli. Israeli kwa mujibu ya mafundisho ya dini au ya tarehe yajulikana alikuwa anaitwa Yakobo. Yakobo ndiye alikuwa anaitwa, ndiye alikuja kuitwa Israeli baada ya Mungu kumgeuza ile jina kutoka kwa Yakobo kuitwa Israeli. Yakobo alikuwa na watoto 12. Hao watoto 12 ndio kabila 12 za Israeli. Kianzia majina ya watoto kuna Benjamin na wengine majina yao. Yeah. Hao wote majina yao yote inakuja inafika kwamba watoto 12 makabila ngapi? 12. Hizo makabila 12 ndio inakuwa ni mataifa 12. Na kwa vile walikuwa wana kitu ya ubinafsi Waisraeli mpaka saa hii wana ubinafsi. Wakati Musa anawatoa Misri anawapeleka Palestina, walifika mahali wanahitaji maji. Musa akachukua fimbo akapiga jiwe. Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo, gonga jiwe. Akagonga jiwe likatoka ndani maji. Litoka ndani maji mito ngapi? Mito 12. Kila kabila na mto wake. Hawezi kubali kutumia mto ya watu wengine, wachata wa kisima cha watu wengine. Kila mtu mto wake. Ilitoka kwenye jiwe mito 12. Ikawa hiyo kila kabila inakunywa kwa maji yake. Kwa hivyo Mungu akituma hawa mitume kwa hao Bani Israeli, alikuwa anatuma kwa Bani Israeli, kwa Bani Israeli. Wewe ukiona mahali kuna hospitali nyingi, inamaanisha nini? Gonjwa iko mingi. Kuna madaktari wengi. Watu ni wengi. Ukiona mahali kuna bar, club nini nini, inamaanisha kuna nini? Walevi wako wengi. Hiyo mtaa hiyo. Kamnyweso. Watu wako wengi. So Mwenyezi Mungu katika kuwaokoa Bani Israeli alikuwa anatuma mitume wengi kuwasaidia warudi kwa njia iliyo ya haki. Ndio kaona mtume wetu Muhammad anatokana na kizazi cha Nabii Ibrahim. Ibrahim alikuwa na wanawake wangapi?
Watatu.
Mmoja ama wawili?
Watatu. Alikuwa na watatu.
Aha, majina yao kuna Sara, kuna Hajar.
Kuna Sara, kuna Hajar na yule mke wa kutoka Misri yule wa mwisho.
Si ndio huyo Hajar?
Na kuna huyu mfanyikazi.
Sasa huyo mfanyikazi ndio huyo Hajar.
Hajar, kuna yule wa kutoka Misri yule wa mwisho je.
Hajar anatoka Misri.
Basi yule Zeruya sijui Zeruya wa mwisho.
Haya, wacha turudi. Wale ambao wanajulikana ni wawili. Ibrahim alikuwa na miaka 99 hana mtoto. Si ndio? Sara na Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahim, kama una haraka ya mtoto basi fanya nini? Anataka mtoto mwenye anatoka kwa uti wa mgongo wake.
Damu yake.
Akamwambia huyu mama Hajar ni nini? Ni ako ni unaweza kupata ndani mtoto. Huyu ni tasa. Yeye ni Sara ni tasa. Zaa kwa huyu mtoto. Akafanya nini? Akazaa ndani mtoto. Propaganda za kidini wakasema huyu ni mbochi. Unajua mbochi? Huyu mjakazi. Hajar baba yake ni mfalme. Hajar baba yake ni si ati ni mtu tu hivi hivi.
Mfalme.
Alimpatia si hivi hivi. Ule mwenye alipeana huyo msichana alikuwa huyo msichana anatoka kwa family ya kifalme. Mtu anataka ukoo na mtume. Ameona Ibrahim si mtu wa kawaida. Mungu akampa nini? Akawa amempa Mtume Ibrahimu mwanamke ambaye ni mtoto wake mfalme. Wenye kudharau na ubaguzi wanasema ni mjakazi. Si mwanamke, si mwanamke.
Mwanamke.
Mjakazi ni mwanamke, si mwanamke. Ukiona mtu msichana anaendesha basi ni mwanamke, si mwanamke. Ukiona anafanya nini, yeye ni askari. Yeye ni mwanamke, si mwanamke. Akiwa askari inamaanisha yeye si mwanamke. Bado ni mwanamke. Tanzania si kuna president mwanamke.
Ama utasema yeye si mwanamke kwa vile anaongoza, yeye ni president. Mwanamke.
Na kuna Benezim Ruto.
So kwa hivyo Ibrahimu mtoto wake ambaye alitoka kwa uti wa mgongo wake, kwa nguvu zake zote akafanya bidii, mtoto akazaliwa, ni Ishmaeli. Na ndio mtoto wake Ibrahimu, mtoto wa kwa.
Wa kwanza.
Lakini vile tunaambiwa si nyimbo kwenye kanisa, Abraham na Sara waliishi miaka mingi bila kupata mtoto hata mmoja. Kwani Ishmaeli alikuwa si mtoto? Ni mtoto si mtoto? Unafahamu? Yes. Sara baadaye Mwenyezi Mungu alimwahidi atapata mtoto. Si ndio? Naye mtoto alimpata anaitwa nini? Isaka. Lakini ni mtoto wa Ibrahimu? Huyo ni mtoto wa Sara, ni mtoto wa Ibrahimu? Hapana. Dalili iko wapi? Ukisoma Biblia wanasema na malaika wakamtokea Sara wakamfanyia hivyo. Malaika walikutana na Sara wakamwambia Sara utapata mtoto. Sara akacheka, utapataje na mimi ni mzee?
Hiyo ni Biblia.
Malaika wakamtokea Sara wakamfanyia hii, walimfanyia hivyo aje? Walimpatia mtoto, si ndio? Sara si alikuwa anataka mtoto, na malaika wakamtokea Sara wakamfanyia hii, wakampa mtoto. Huyo mtoto ni nani?
Saka.
Isaka.
Saka.
Ni neno. Kama vile malaika walimtokea Mariamu mama ya Yesu wakamfanyia hivyo. Malaika Jibril alimwambia nini? Utapata mtoto. Sara Mariamu akashangaa, hii mambo gani? Habari hii namna gani hii sasa? Lakini Mwenyezi Mungu akishasema jambo linakuwa. Mwenyezi Mungu si ati lazima aende sijui hospitali, sijui afanye nini, alete pampa, sijui nini. Anasema pata mtoto na unapata kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Roho Mtakatifu, si ndio? Haya. Kwa hivyo hapa tunaangalia uzao wa Israeli unatoka kwa Isaka mwana wa Ibrahimu au mtoto wa agano. Si ni agano Mungu alimwagani, waliagana na Sara atampa mtoto. Na malaika akafika akamfa. Ni Ibrahimu, umesikia Biblia inasema Ibrahimu ndiye amempa mtoto. Malaika wakamtokea wakampa mtoto. Na huku Ibrahima amezaa mtoto na Hajar.
Naja.
Na Hajar akagura akaenda, Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahimu, chukua mkeo na mwanao mwende kule kwenye jangwa.
Walikosana, Mungu akawaambia watenganishe.
Hiyo ni habari ya Biblia, wanasema walikosana. Hiyo walikosana, hiyo wanasema hiyo walikosana.
Biblia. Biblia imeandikwa hivyo.
Lakini hiyo ni story kwamba wanataka kudalilisha kwamba huyu mama ati mtoto wa mungwana na mtoto wa mjakazi hawezi kuishi pamoja. Hiyo hapana, sio sawa. Haya, hiyo ni propaganda hizo. Katika kila mahali kuna propaganda.
Propaganda.
Unaona, wewe unaona Mungu anaweza, wewe unaweza shindana na Mungu.
Hakuna.
Kama vile unasema Yakobo alishindana na Mungu, baada ya kumenyana na Mungu akamshinda, akamwambia bwana, watu wataniona, niwaachilie niende. Abraham nini Yakobo akamwambia Mungu, sikuachilii mpaka unibariki. Mwenye ameshinda ndiye anabariki ama mwenye ameshindwa ndiye anabariki? Mwenye ameshinda ndio mwenye anabariki. Sasa huyu ameshinda Mungu, ameshika Mungu mguu, hawezi kwenda. Mungu ana mguu. Haya, sasa akamwambia sasa jina lako ni nani? Akamwambia jina langu ni Yakobo. Akamwambia kuanzia leo hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Kwa sababu umefanya nini? Umemenyana na Mungu. Umepigana miereka na Mungu. Naona wrestling, nani amewahi kuona wrestling? Jamaa wanakanyagana kweli kweli, si ndio? Hiyo ndio hiyo story ati sasa ukishinda wrestling unaitwa Israeli, si ndio? Haya. Wacha turudi kwa mafundisho. Kwa hivyo Ishmael ni mtoto wa Ibrahim. Alipelekwa na Abraham na mama yake akiwa mdogo mpaka kule bonde la Maka. Sawa sawa? Huko ndio anaishi, alianza kuishi. Walipofika katika ule mji ni jangwa. Ibrahim akaweka tent ama hema. Akawacha pale Hajar mke wake na kiriba cha maji na chakula kidogo na huyo mtoto mdogo. Kisha akaomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasemaje? Rabbi, e Mola wangu, inni mimi askantu, nimeweka makazi ahali ya kizazi changu, familia yangu, fi wadin, kwenye bonde, valley, ghairi dhi zar'i, haina mimea, Rabbi farzukuhum min athamarat, ewe Mola wangu waruzuku kutokana na matunda, chakula na baraka, na ujalie watu waje kukaa na wao. Waj'al afidatan nas tahwi ilayhim. Kisha ameomba dua na akafanya nini? Akaenda. Wewe ungelienda jangwa tu, kila mahali kuna jangwa, bibi unamwacha hapo na kuna nyang'au, simba, nini ziko kwenye hiyo kuna fisi kwenye nini desert ziko. Dua tu ameomba dua na akae. Wangapi tuna imani kama hiyo? Unaweza omba dua, Mwenyezi Mungu, nimeacha watoto wangu na mke wangu kwa nyumba hawana chakula. Mwenyezi Mungu, kama kuna riziki wape na uende. Ibrahimu alienda, akirudi kijana ashakuwa mkubwa. Sawa sawa. Lakini muujiza uliotokea kwa huyo mtoto, wanasema ni mtoto wa haramu, watu wanamuita hivyo, ambapo si kweli. Mtume hawezi kufanya madhambi, maana yake yeye ni mafundisho, yeye ni kielelezo, yeye ni picha ya anawakilisha Mwenyezi Mungu, hawezi kuwa na vurugu vurugu na porojo. Kwa hivyo Ibrahim alayhi salam akawa amemwacha mke wake Hajar na mtoto pale kule Maka, kule Warabuni, saizi kunaitwa Saudi Arabia, ilikuwa inaitwa Hijaz kitambo. Akawacha pale mke wake na mtoto mdogo, wakanywa maji ikaisha. Mama akijaribu kumnyonyesha mtoto hakuna maziwa, kwa sababu hakuna maji. Kwa hivyo mama akawa ameona, amesimama hivi, anaona kule mbele. Unapokuwa kwenye dangwa, unaona kule mbele, utaona jua linawaka hivi, utaona kule, utafikiria kuna maji.
Maji.
Mzungu anaitwa miraji.
Miraji.
Akakimbia kule. Kufika huko wanapata hakuna maji. Akiangalia penye ametoka kuna maji, na mtoto alikuwa amemweka pale chini, mtoto analia.
Kuna maji.
Wakati mtoto anakanyaga kanyaga miguu hivi akilia, unaona mtoto mdogo akikanyaga kanyaga hivi mguu, kuna michoro ya nini ya miguu inaonekana kutoka kwa mchanga, anafanya hivi mchanga.
Kwa mchanga.
Hapo ndio kisima kilitoka cha maji kwa miguu ya mtoto. Mama huyu amekimbia mara saba, ameenda kule mara moja, karudi hivi mara moja, mara mbili, mara mbili, mpaka ikafika mara saba. Ndio Waislamu, ukisikia Waislamu wanaenda kufanya haji, wanafanya ile sehemu mama huyu alikimbia baina ya majabali mangapi? Mawili. Kuna Safa na Marwa. Anakimbia, anaenda, anarudi mara saba. Hapo hapo wakati amemwacha mtoto chini pale maji, mtoto alikuwa analia, ukatokea nini? Kisima cha maji. Kwa Biblia hiki iko na watu wanakisoma sana. Mama alikuwa analia, mtoto wangu, oh, hakuna maji. Kuna kihindi ya Kikuyu moja inasikia wewe inaimba ngai otire mai, mtoto analia. Alafu maji inatoka, ikatoka kwa miguu ya mtoto. Hiyo maji ya baraka mpaka sasa hivi ukienda hiyo maji ina miujiza, ukikunywa kama una ugonjwa ama kuna shida na kusumbua ama shetani, ukikunywa hiyo maji unaambia Mwenyezi Mungu, nanuia kwamba kwa hii utukufu wa hii maji mtoto wa Ibrahimu Ismaili ulitoa muujiza, nami nioneshe muujiza kwa ugonjwa wangu nipone, utapona. Naelewana vizuri? Sasa Mtume Muhammad ametoka katika kizazi cha nani? Cha huyu Ishmaeli. Nafahamu? Mpaka ikafika Mungu anamuonesha Abraham anachinja mtoto wake. Abraham anafanya nini? Anamchinja mwanawe. Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akambadilishia, badala ya kuchinja mtoto akamletea mnyama kondoo, akamchinja kwa nafasi ya mtoto wake.
Kondoo.
Sawa sawa. Sasa Mtume Muhammad anatokana na hicho kizazi cha Nabii Ismail mtoto wa Ibrahim. Na Mwenyezi Mungu aliahidi Ibrahim alayhi salam wakati anambariki Isaac, akamwambia na Ismaili, akamwambia Ibrahim, Ismaili nimembariki sana tena sana. Si ndio? Nimembariki tena sana.
Na
Atazaa masaidi 10 na ngapi?
12.
12.
Na ataogopewa dunia mzima.
Atakuwa ni jiwe kubwa ambalo mtu yeyote mwenye kujipiga kwa hilo jiwe atavunjika.
Ndio unaona Waislamu tunatisha. Atavunjika. Iko Biblia.
Unaelewa vizuri hiyo maneno? Sasa kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuma mitume wengi walikuwa wanaenda kwa Israeli ambao ni Wayahudi, watoto wa Yakobo. Sawa sawa? Kizazi cha nani? Cha Yakobo. Lakini kizazi hiki cha Ismail, kumbuka kuna mahali Yesu anaambia mama yake, mama yangu, tazama wakati utakuja hamtamwabudu Baba kwa mlima huu wala Sinai, bali ufalme umehamishwa, umepelekwa katika vilima vya nini? Vya Parani.
Parani au wazungu wanaita Firan, Mount Piran iko wapi?
Umechukua nje ikipikwa? Nje pia umechukua kidogo.
Uarabuni, Makka.
Unafaa uchukue mpaka nje
Naelewa vizuri. Yesu anatangulia kuteta utabiri, anasema mtume mwingine anakuja atakuwa huko. Sasa kufikia mwisho mwisho utabiri wa Yesu, wakati anaondoka, aliwaambia wanafunzi wake, niko na maneno mengi nataka, lakini hamwezi kuwaambia, lakini hamwezi kustahamili. Lakini kuna yule anayekuja baada yangu. Yule ni mtu ama ni kitu?
Ni kitu.
Kuna yule anakuja baada yangu, yule. Hiyo ni ishara ya mtu. Kama ni kitu angesema kuna kile ambacho kinakuja baada yangu. Unafahamu? Kitawaambia yote. Lakini anasema atawaambia yote yaliyo ya kweli.
Kweli.
Atawaonya kwa dhambi na atawafundisha msamaha wa Mungu. Mfahamu mafuhumu ya hiyo aya. Kwa hivyo huyo naye anakuja ni nani? Kufuatana na mafundisho ni nani anakuja?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Watu wanasema ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja ama inakuja? Eh?
Inakuja.
Inakuja. Ama nitawatumia msaidizi ambaye itakayo ama atakaye.
Atakaye.
Yesu anasema atakaye, which means kama inge ni Roho Mtakatifu ingelikuwa itakayo.
Ita.
Unafahamu? Ni ile tu sasa tunaua tunasomea hizi vitu haraka haraka na tunameza tu. Wahi kuona unakula ugali na samaki na kuna avocado ndani na nini? Mifupa itakunyonga ndio tujue kumbe hii kitu nilikuwa nakula haraka ni mbaya. Ni mbaya kwangu. Ningelitoa mifupa kando kwanza alafu ndio nikule, alafu avocado ifuate ama mchele ama ugali. Sawa sawa. So kwa hivyo Yesu ashatabiri tayari kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Sasa utauliza vipi? Wacha turudi sasa Yohana, tuanzie kwa Yohana. Nani alibatiza Yesu?
Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji. Haya, Yohana albatizo wake ulikuwa ubatizo wa nini?
Wa msamaha wa dhambi.
Usimwone msamaha wa dhambi au ubatizo wa toba.
Uokovu, uongofu.
Unasimama hivi unasema, Mungu, niliua nikanyang'anya, mimi ni mwizi, mimi ni mzinifu, mimi ni nini. Haya, sasa nimeomba Mwenyezi Mungu, nimeacha hizo vitu zote, sasa nakuwa mtu wako mzuri na kufuata. Mwambia sawa, unawekwa kwa maji. Sasa unakuwa umezaliwa upya. Nafahamu? Umeelewa vizuri? Haya. Wakati Yohana Mbatizaji anakuja, watu walimuuliza nini? Aliuliza wanafunzi, watu wanasema nini kunihusu? Si ndio?
Usisahau kupiga picha pia.
Waliuliza hivyo. Sauti iliayo nyikani ambaye ni nani?
Piga picha mingi mpaka hapo nje.
Yohana Mbatizaji. Anasema watu wanasema huko nje wewe ni Kristo au ni Masihi. Wewe ni Masihi.
Anza kuchukua picha.
Akasema hapana.
Picha.
Anasema wanasema wewe ni Elia.
Picha umeshapiga.
Wengine wanasema wewe ni Elia.
Alafu hapa nje uchukue video na picha.
Akasema hapana. Wengine wanasema wewe ni nabii yule.
Nabii yule asiyejulikana.
Nabii yule. Nabii yule ambaye ametabiriwa kwenye Torati.
Yule
Kumbukumbu la Torati 18:18, Deuteronomy.
18, 18.
Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, hawa watu ambao si Waisraeli, wewe si mtume kwao, lakini Mungu atawatolea nabii miongoni mwa ndugu zao hawa. Ndugu ya Waisraeli ni nani?
Wewe Mwarabu.
Mwarabu. Unafahamu?
Mwarabu.
Unaona Mwarabu anasema Ilahi my Lord, na Muisraeli ambaye anazungumza.